Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, Patrick Aussems asema sare tasa ni zaidi matokeo mazuri kwa Simba, wako tayari kuishangaza Afrika mjini Lubumbashi.
Licha ya sare, lakini mashabiki wanajua tulicheza vizuri na najua tunaweza kuonyesha kiwango kile kile Lubumbashi.
And it's a good thing, of course, for Simba, but also for Tanzania. And the fans, despite the
Zaidi ya bilioni 1 kukusanywa katika awamu ya kwanza ya kampeni ya Changia Yanga.
Kwa namna moja nyingine, zaidi ya 60% itajielekeza katika wachezaji.
Mbao FC yaigomea Azam FC kupata alama 3 kwa mara nyingine tena CCM Kirumba. Na Arsenal yashindwa kufurukuta Goodison Park. Hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu, tupate kufahamu sasa kimichezo ndani na nje ya Tanzania, kipi ambacho kimejiri Jumapili ya leo. Moja kwa moja tukianza hapa nyumbani Tanzania, utakuwa nami Hashim Iwe. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesifu matokeo ya sare tasa dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wao wa kwanza wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, akiamini sare ya bao 1-1 na kuendelea mjini Lubumbashi itaivusha timu yake na kucheza nusu fainali. Tofauti na wengi walivyofikiri, lakini kwake yeye anaiona Simba ikizidi kuimarika na hapa ilipofikia chochote kinaweza kutokea kufuatia kiwango bora kilichoonyeshwa na kikosi chake licha ya kulazimika kufanya mabadiliko ya mchezaji ndani ya dakika 10 za mwanzo.
The most important in football is the performance. So performance was good yesterday.
Kitu muhimu zaidi katika soka ni kiwango.
I watched the game during the night, and we made a solid, a great performance.
Tulikuwa na kiwango bora sana jana. Usiku nilipata fursa ya kutazama marudio ya mechi yetu kwenye runinga.
We had opportunities, we had the possession, we put them on the trouble, and missing a penalty is part of the game.
Kiukweli tumeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Tumetengeneza nafasi, tumemiliki mpira, tuliwasumbua Mazembe na kukosa penati.
You know, John succeed all his penalty before.
Ni sehemu ya mchezo.
Yesterday he missed.
Boko amefunga penati zake zote hapo kabla, lakini jana amekosa.
That thing can happen, but we don't need to focus on that.
Hilo hutokea na hatupaswi kung'ang'ania na tukio hilo.
We need to think positive. So we didn't concede a goal. You know, 0-0 sometimes could be a better result than maybe winning 2-1 or 3-2, because they will need to play.
Tunapaswa kuwa na fikra chanya. Hatukuruhusu goli. Unajua, sare ya 0-0 wakati mwingine inaweza kuwa ni matokeo mazuri kuliko kushinda labda 2-1 ama 3-2, kwa sababu wanahitaji sana kucheza na sisi tunahitaji nafasi Lubumbashi.
So we will have some space in Lubumbashi. We didn't concede, that's the most important. So it means that a draw there, it's penalty. If it's 0-0, but if we draw 1-1 or 2-2, we will qualify.
Hatujaruhusu goli, hilo ndo la muhimu linalofahamika hivi sasa.
So I'm confident for this second leg in Lubumbashi, because we showed yesterday and we proved yesterday that we can put this team in trouble.
Inamaanisha sasa sare ya 0-0 ni mwendo wa penalti, lakini tukipata sare ya 1-1 au 2-2 sisi tumefuzu. Hivyo nina imani sana na mechi hii ya marudiano Lubumbashi, kwa sababu jana tumeonyesha na tumedhihirisha kuwa tunaweza kuwa kikwazo kwa Mazembe.
You know, when you have to change a player after 7 or 8 minutes, it changes your game plan, and especially a central defender.
Unajua, ukitakiwa kufanya mabadiliko ya mchezaji ndani ya dakika 6 au 7 za kwanza, inabadili kila kitu cha mchezo na mipango yenyewe.
So I think that's why in the first 15, 20 minutes, we were a little bit, I will say, embarrassed, because we changed this player.
Hasa hasa beki wakati, nafikiri ndio maana zile dakika 15 20 za mwanzo hatukuwa sawa, lakini baada ya hapo tulithibitisha kuwa tuko sawa kweli, tulistahili kuwa kwenye robo fainali na hakika tuliwashughulisha TP Mazembe.
But after the last 15, 20 minutes of the first half and the second half, we really proved that we deserve to be in this quarter final, and we put a lot of problem on TP Mazembe. You don't have to forget that TP Mazembe is the best African club from the last 5-6 years.
Usisahau kuwa TP Mazembe ni miongoni mwa klabu bora Afrika kwa miaka 6 mpaka sasa. Orodha ya kikosi chao cha kwanza kabla ya mchezo alikosekana mchezaji mmoja tu au wawili wale tegemeo, ambao bila shaka walituheshimu na ni ishara nzuri kwetu.
And they were a little bit worried and afraid about us because they begin the game, the lineup was without one or two of their best players. So they respect us. In this kind of game, when you play a quarterfinal of African League, you need to have all your players 100%.
Kwenye aina hii ya mashindano, ukiwa unacheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, unalazimika kuwa na wachezaji waliofiti kwa 100%.
And Emma still have some pains and was not 100%.
Okwi bado ana maumivu, hakuwa fiti kama wenzake, na ndiyo maana tulikubaliana aanzie benchi ili aingie baadaye, angalau kuleta utofauti.
That's why, in accord with him, we were totally agree that he will begin the game on the bench and he will come in to try to make the difference.
Kutokana na afya yake kuwa fiti kwa 85%, tunaamini baada ya wiki moja atakuwa sawa na huenda ataanza kule Lubumbashi.
So it was only because he was only 85-90% of his fitness. So I think now with one more week, it should be okay to begin the game in Lubumbashi, but we still have 5 or 6 days, so we will see.
Bado tuna siku 6 za kujiridhisha.
Kocha huyo anasema kwa mara ya kwanza amepokea simu nyingi za faraja kutoka kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa kandanda nchini Tanzania wakijivunia ukomavu wa klabu ya Simba. Kutokana na faraja hiyo, ameahidi kuwa kikosi chake kinaweza kufanya jambo kubwa na la kihistoria mjini Lubumbashi.
We didn't concede a goal. So it means that if we score one goal, for example, there,
Hatujaruhusu goli hapa kwetu. Kama tutafunga japo goli moja kule, TP Mazembe watapaswa kufunga mara mbili yake.
TP Mazembe needs to score 2 times. So even if we were beaten 5-0 in Al Ahly and beaten 5-0 in Vita, We learn from this mistake, and now it's totally, totally different.
Hata kama tulifungwa 5-0 na Al Ahly, 5-0 na vita. Tumejifunza makosa yetu. Kwa sasa mambo yapo tofauti.
So we know that we have nothing to lose, and we still have a 90 minutes to play.
Tunajua hatuna cha kupoteza. Tuna dakika 90 za kucheza.
So I repeat, we didn't concede goals, but the most important, we show yesterday that
Narudia tena, nyavu zetu hazijatikiswa. Kitu muhimu tumeonyesha kuwa tunaweza kutengeneza nafasi na tunaweza kuwakosesha raha Mazembe.
we can create opportunities and we can put this team in trouble.
Najiamini sana na nina uhakika tutafanya jambo kule Lubumbashi.
So I'm really confident, and I'm sure that we will do something in Lubumbashi.
Wachezaji wanalijua hilo, maana kiukweli walikosa raha tulipokuwa vyumbani.
The players also are aware of that because they were disappointed in the dressing room.
Hivi unaweza kuamini kuwa TP Mazembe ni timu bora Afrika kwa miaka 6 sasa?
Can you imagine that TP Mazembe is the best African club since 5 or 6 years, and Simba is an underdog.
Sisi Simba ni kama timu ndogo kucheza na miamba hii ya Afrika. Tumesikitishwa sana kutoka nao sare, kwa maana tumeingia tamaa ya kuwafunga na tunajua tunaweza kuwafunga Lubumbashi.
And yesterday, playing against this giant of Africa, we were disappointed. I have a lot of phone calls and feedback from a lot of people.
Nimepokea simu nyingi sana na maoni ya kila aina kutoka kwa watu mbalimbali, mashabiki wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania nzima wanajivunia timu ya Simba kwa sababu jana tumethibitisha kwamba tupo katika hadhi sawa na miamba ya Afrika kwa miezi michache.
Simba fans and even Tanzanian fans are proud of Simba because yesterday we proved that we are at the level of a giant of Africa. So it's now, since a few months, it's a huge improvement from Simba and from the team.
Simba imeimarika sana na ni kitu kizuri kwa Simba na Tanzania kwa ujumla.
And it's a good thing, of course, for Simba, but also for Tanzania.
Licha ya sare, lakini mashabiki wanajua tulicheza vizuri na najua tunaweza kuonyesha kiwango kile kile Lubumbashi.
And the fans, despite this 0-0, the fans know that yesterday we made a good performance.
Tukiongeza ufanisi tu kidogo tu tunaweza kupata goli, na tukipata goli maana yake kila kitu kinawezekana.
And I'm sure we can make this the same performance in Lubumbashi, and with a little bit more efficiency, we can score.
Najua mashabiki wote wapo nyuma yetu. Jana kama kawaida yao waliujaza uwanja.
And if we score, everything is possible.
Tunajua hawatakuwepo Lubumbashi, lakini tutakuwepo mbele ya runinga zao wakituaminisha, na litakuwa jambo zuri sana la kutuongezea morali.
So I know that all the fans are behind us. Yesterday there were 60,000 in the stadium. We know that in Lubumbashi they will not be there, but we know that they will be in front of the television supporting us. So it will be a very good thing for our morale, no problem.
Kutoka kwa kocha Patrick Aussems, baadhi ya mashabiki wa Simba kutoka mkoani Manyara wamekuwa na maoni tofauti kuelekea mchezo wa marudiano utakaopigwa mjini Lubumbashi baada ya wekundu hao kushindwa kuvuna alama tatu za uwanja wa nyumbani.
Mbali na kupata ile penalti waliokuwa wamedhamiria kabisa kama angalau wangeweza kushinda, lakini hawakuweza kushinda kwa sababu kwanza walikuwa wanacheza kwa tension, wakiwaangalia hao ni wazoefu, lakini vile vile wakidhani kwamba kucheza nyumbani basi hatuwezi tukapoteza.
Simba amecheza mpira mzuri, lakini ameshindwa kutumia home advantage ground kwa sababu Boko kakosa penalty, clear chance kabisa. Kwa hiyo ile imewavunja moyo, na baada anaona kama ulifuatilia, baada ya Boko kukosa penalty alitoka mchezoni kabisa.
Nani Mazembe wako vizuri sana, mchezo uko juu. Pia na sisi tumepoteza magoli mengi sana, tumekosa magoli mengi hususa ile nani penalty tulipokosa ile penalty kidogo ilitushusha momori wa mchezo ulishuka sana, tukafanya tukaweza kupoteza, tukapoteza mwelekeo wa mchezo.
Simba walirelax sana kipindi cha kwanza, na kipindi cha kwanza wangeweza kucheza kwa mashambulizi yale makali kama walikuja hizi dakika za mwishoni, wangeweza kupata ushindi.
Azam FC imesema kitendo cha kuanzia benchi Joseph Mahundi katika mchezo wa leo dhidi ya Mbao FC kumetokana na nguvu kubwa na mchango wa kipekee wa mchezaji huyo katika michezo iliyopita, hivyo alihitaji muda wa ziada wa kutengamaa kimwili. Ufafanuzi wa kauli hiyo umekuja baada ya baadhi ya mashabiki wa Azam FC kuhoji kutokuanza kwa Mahundi katika mechi ya leo pamoja na baadhi ya mechi zingine muhimu kutokana na kuwa yeye ni miongoni mwa wachezaji wanaoamua matokeo ya Azam FC katika michezo mbalimbali. Azam FC kwa mara nyingine tena wameshindwa kuvuna alama tatu mbele ya wenyeji wao Mbao FC baada ya leo pia kuambulia suluhu CCM Kirumba.
Unajua tumecheza mechi mbili nyuma karibu karibu na zilikuwa ziko ngumu sana, na Mahundi amefanya kazi kubwa sana. Sasa na kutoka mechi moja kwenda nyingine ni muda mfupi sana, kwa hiyo mchezaji hawezi kupata recover kwa siku chache. Sasa wakati mwingine unapomtumia muda mrefu bila kumpa interval unaweza ukamuua mchezaji. Wakati mwingine tunatengeneza plani, tunaangalia ili apate recover aje asaidie kitu.
Timu yako ilianza vizuri, mkashambulia sana, mkapata nafasi, hamkuzitumia kabisa, na kipindi cha pili zikafungwa zile. Mabadiliko mliyofanya kipindi cha pili akafanya nafasi msipate.
Mimi nasema kipindi cha pili tumejaribu kupata nafasi kama mbili, tumekosa mipira ipi, Ngoma akakosa, akakosa Peter.
Ni kitu ambacho tunalia nacho sana Watanzania, sio Azam peke yake, ni Watanzania. Kila mechi ukiangalia timu zinatengeneza nafasi nyingi, lakini kuzitumia inakuwa matatizo. Ndio sehemu ambayo sisi tunafanyia kazi sana, lakini bado kitu kama hakijaanza katika foundation kinakuwa kigumu hasa kukamatika, lakini kwa sababu ni kazi yetu, hatuchoki, tunaendelea kila siku.
Kwanza niseme sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mchezo ambao kwa kweli ulikuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa ushindani, na ukizingatia kwamba Azam ni timu nzuri, lakini timu ambayo iko kwenye msimamo wa ligi kwenye nafasi nzuri zaidi, na sisi tulikuwa kwenye nafasi ambayo sio nzuri. Lakini niseme mchezo huu ulikuwa mgumu kutokana na position hizo mbili, kwamba tunacheza wa juu na wa chini, lakini pia tunacheza na timu ambayo ni bora zaidi, ina wachezaji wazuri na ina benchi lililokamilika. Lakini kwetu sisi tunasema ni pointi muhimu sana kwetu, na tunaweza tukasema tume advance kwa sababu katika michezo 7 iliyopita michezo yote tumepoteza. Kwa hiyo leo tumepata pointi moja. Maana yake ni kwamba ni safari ya kuelekea kupata pointi nyingine zaidi kwa michezo ijayo.
Michezo mingine ya raundi ya 33 hii leo, Ndanda FC imeichapa Coastal Union bao 1-0 na Ngwanda Sijaona mkoani Mtwara, wakati Ruvu Shooting wakipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa wenyeji wao Stand United chama la wana. Kwamba katika fainali ya Emirates FA Cup Manchester City watakipiga na Watford kwenye fainali hiyo ambayo itapigwa Mei 18 katika dimba la Wembley jijini London. Manchester City ambao jana waliifunga Brighton and Hove Albion bao 1-0 watakutana na Watford ambao leo hii walazimika kwenda hadi dakika 120 kupata ushindi wa magoli 3-2 mbele ya Wolverhampton Wanderers. Kwenye ligi kuu soka England EPL, Arsenal the Gunners wameshindwa kufurukuta Goodison Park wakikubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa wenyeji wao Everton. Bao la Phil Jagielka dakika ya 10 ya mchezo limetosha kuifanya Arsenal isalie na alama 63 katika nafasi ya 4, huku ikishindwa kuishusha Tottenham Hotspur kwenye nafasi ya 3 ya msimamo wa EPL. Taarifa hiyo ya Arsenal na Everton moja kwa moja inatupeleka katika wasaa mfupi. Tarejea hapa ni kusii tuendelee kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Hivi sasa moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga imepanga kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika awamu ya kwanza ya kampeni yake ya kuichangia klabu hiyo itakayohusisha makundi mbalimbali ya watu 1500. Pamoja na hayo, tayari kumekuwa na mwamko mzuri wa zoezi la uchangiaji ambapo mpaka hivi sasa kwa hamasa zinazochagizwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera, klabu hiyo imeingiza zaidi ya shilingi milioni 80. Haya yanaelezwa na mwenyekiti wa kamati ya hamasa kuichangia Yanga Anthony Mavunde katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Musa Kawambwa yaliyofanyika mjini Dodoma hii leo, ikiwa ni siku moja baada ya kufanyika kwa uzinduzi rasmi wa kuichangia timu hiyo.
Tumia pale lugha ya kusema mtu mmoja milioni moja. Lugha ya mtu mmoja milioni moja, tafsiri yake ni kwamba sio kwamba tumewalenga kundi la watu fulani hivi katika jamii na katika wapenzi wa Yanga, lakini tumetumia lugha ya picha ambayo tafsiri yake ni kwamba kila kadi moja ile thamani yake ni shilingi milioni moja. Kwa hiyo matawi ya Yanga yakijikusanya, kila mmoja akichukua kadi moja, maana yake tunamhesabu ni mtu mmoja. Lakini tunao makundi ya kwenye WhatsApp ambao wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana na wenyewe ni mtu mmoja. Lakini pia tunao watu mtu mmoja mmoja wenye uwezo wa kutoa shilingi milioni moja. Lakini tunao watu 50 wenye uwezo wa kutoa shilingi 20,000. Lakini tunao watu 100 wenye uwezo wa kutoa shilingi 10,000. Kwa hiyo tunaenda katika mfumo huo. Kwa jana tulifanya uzinduzi wa kadi zote 1500, lakini kadi ambazo tayari zina watu tayari, kwa maana ya matawi, kwa maana ya wafanyabiashara wakubwa na taasisi, zilikuwa ni kadi 500. Kwa hiyo ukisema kwa maana pledge kwa jana, kwa kadi zilizotoka ni kadi 500 zenye thamani ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni ufuatiliaji na ukusanyaji wa hizo fedha kukamilisha hiyo ahadi katika awamu ya kwanza.
Mwenyekiti huyo pia ametoa mchanganuo wa baadhi ya vipaumbele vitakavyotekelezwa baada ya kukusanya fedha zote katika awamu hii ya kwanza. Pamoja na mambo mengine, Mavunde amesema mpango huu wa kuichangia Yanga umejikita katika kufikia malengo, haijalishi fedha zitakazokusanywa zimetoka kwa shabiki wa aina gani.
Kwa namna moja nyingine, zaidi ya 60% itajielekeza katika wachezaji, kwa maana ya kuboresha mazingira yao na yale mahitaji yao yote muhimu, lakini pia na kikosi shindani. Kwa hiyo ndio lengo la kwanza. Tutaki club iendelee kupata shida tena kwa maana ya ulipwaji wa mishahara na mambo mengine ambayo yanahusu wachezaji Na ndio maana tukasema katika kampeni hii tusaidie uongozi unaokuja, wakati wanaendelea kujipanga, wakute mifumo hii imewekwa vizuri kwamba timu ina uwezo wa kujiendesha na kulipa mshahara kwa kipindi fulani, alafu na wao wakipokea katika mpango huu wa muda wakati na mrefu wanaweza wakaendelea zaidi. Vilabu hivi vya Simba na Yanga vina uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana kwa taifa letu kupitia kodi tu peke yake. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza sana kwamba taasisi mbalimbali za serikali ziendelee kubuni njia nzuri zaidi za kukusanya mapato kwa maana ya kodi ili kuifanya serikali yetu iweze kujitegemea. Lakini ziko njia nyingi pamoja na kuhusisha hivi vilabu vikubwa viwili. Hawa watu peke yao wana uwezo wa kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kodi kupitia uuzaji wa vifaa mbalimbali kama ni jezi, lakini vile vile vifaa vyote vya michezo ambavyo vinahusiana na klabu ya Simba na kwa wingi wa watu walionao. Sisi lengo kubwa hapa ni kuhakikisha tunafikia malengo. Umeyafikiaje ni immaterial. Yaani lengo hapa ni kufikia kile ambacho tumekusudia.
Mwanariadha Benson Muston wa nchini Kenya ameibuka mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 21 baada ya kukimbia kwa kutumia saa 1 dakika 4 na sekunde 43 kwenye mashindano ya Tanga City Marathon kwa mwaka 2019 yaliyofanyika leo jijini Tanga. Nafasi ya mshindi wa pili imechukuliwa na Nelson Briva kutoka nchini Tanzania ambaye alikimbia kwa kutumia saa 1 dakika 5 na sekunde 22. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Ni majira ya saa 12:30 asubuhi ambapo mbio za Tanga City Marathon zilianza kwenye eneo la Mkwakwani kwa kuhusisha mbio za kilomita 5 na kilomita 21 na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga. Mgeni rasmi wa mashindano hayo alikuwa ni kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga Godwin Gondwe, ambaye pia ni mkuu wa wilaya Handeni, ambaye naye ameshiriki kukimbia mbio za kilomita 21, ambapo baadaye akizungumza wakati wa zoezi la utoaji wa zawadi kwa washindi, alitoa wito kwa waandaaji kufungua dirisha la usajili mapema.
Lile dirisha la kusajili mlifungue mapema ili kuwapa muda watu kuweza kujiandaa na kuweza kufika. Lakini hiki kingine mkifungua mapema, hata wadhamini watakuja mapema.
Kwenye haya mashindano changamoto zipo kwenye zawadi. Kilomita 21 ingetakiwa ongeze zawadi kidogo.
Mshindi wa kwanza wa mbio za kilomita 21 amepata zawadi ya shilingi 500,000, mshindi wa pili amepata shilingi 250,000, mshindi wa tatu amepata shilingi 100,000 na mshindi wa nne na watano amepata shilingi 50,000. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwita Waitara amewaagiza maafisa elimu na walimu wakuu kote nchini kuhakikisha ratiba za vipindi vya michezo zinazingatiwa pamoja na kuhakikisha kila shule inakuwa na viwanja vya michezo ili kutoa fursa kwa wanafunzi kukuza vipaji vyao. Helen Kawiche ana undani wa taarifa hiyo.
Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo katika ufunguzi wa mashindano ya UMISETA ambayo kitaifa mwaka huu yamefunguliwa rasmi mkoani Manyara katika uwanja wa michezo Kwaraa na kukutanisha wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari mkoani hapa.
Mkurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuhakikisha vipindi vya masomo ya michezo vinatumika kwenye kufundisha somo la michezo na sio kufundisha masomo mengine, na alifundishwa kwa nadharia na vitendo.
Tutaendelea kuunga mkono na kufadhili michezo ya vijana kwa kuwa tunaamini wanamichezo ni mabalozi wazuri katika kutangaza taifa. Vile vile tunao mtazamo wa kuibua na kukuza vipaji vya wanamichezo chipukizi.
Michezo mbalimbali kwa wanafunzi wa shule za sekondari imefanyika katika uzinduzi wa mashindano ya UMISETA, huku lengo likitajwa kuwa ni kukuza na kuinua vipaji kwa wanafunzi. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya Rhino Rangers leo imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Undani nao Juma Kapipi kutoka Tabora.
Mchezo ulianza kwa kasi ya aina yake huku Rhino Rangers ikionyesha kushambulia vilivyo katika lango la Polisi Tanzania, lakini mnamo dakika ya 65 ya mchezo huu Polisi Tanzania ilijipatia bao la ushindi kupitia mchezaji wake Santos Marcelino. Mara baada ya dakika 90 ya mchezo huu nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini baadaye Bonge naye akafuata.
Waamuzi kwenye swala la uchezeshaji wa mpira, lakini waamuzi wanaharibu mpira. Na inavyoonekana ni kwamba Polisi Tanzania wanakuja na matokeo na maelekezo kabisa kwamba lazima wafanye nini, washinde. Umeona baada ya kutufunga goli, refa anaonekana anachezesha mpira. Lakini kabla ya hapo refa hayuko fair. Kwa hiyo ni jana kwamba waamuzi wote wameharibu mchezo na mpira kwa mzuri kiujumla, mpira kwa mzuri.
Tunashukuru tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Mchezo ulikuwa ni mgumu, vuta ni kuvute, lakini tunashukuru vijana wetu waliweza kutulia, kupambana na kupata pointi tatu muhimu.
Walichokifanya kwa Arusha ndio imekuja kufanya Tabora, wanatumia jeshi lao kuja kuharibu mpira.
Polisi Tanzania imeondoka kifua mbele katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ikiwa na pointi tatu muhimu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Umoja wa vilabu 10 vya wilaya Kinondoni ambao hufanya bonanza la kimichezo kila mwisho wa mwezi leo umeendelea na utamaduni wake wa kutembelea kikundi kimoja kimoja, na hii leo umekabidhi shilingi milioni 1 kwa kikundi cha Msasani Jogging katika utaratibu wake wa kawaida, wakati huu ambako wanaadhimisha miaka 8 tangu kuanzishwa kwake. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Tupo hapa leo kwenye bonanza la klabu yetu ya Msasani katika kuhamasisha mchezo wetu wa jogging katika wilaya yetu ya Kinondoni, na tumealika vilabu visiopungua kama 30 hivi kutoka wilaya mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam. Tushirikiane katika kuhamasisha mchezo ni afya.
Na washauri wanawake wenzangu tujitokeze kwenye michezo, kwa sababu michezo inatusababisha kwanza malazi, tunakuwa hatuna malazi mengi, masuala ya moyo, sukari inatupunguzia sana. Wanamama wengi kwenye mfumo wetu wa uzazi tuna matatizo mengi sana.
Tunaendelea vizuri na kama unavyoona nyuma vijana wangu hapo wanafanya aerobics kuonyesha kama wako imara, wako ngangari. Kwa hiyo kikubwa na wito kwa watu wote tufanye mazoezi, mazoezi ni afya, mazoezi ni mtaji wetu.
Katika bonanza hilo kulikuwa na burudani ya aina yake kwa kukisifia kituo cha Azam TV, huku wengine wakitumia lugha ya Kichina kukisifia kituo hicho. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mimi Hashim Ibu, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani, na tukutane siku inayofuata. Kwa heri na usiku mwema.